Suala lake ni mtu alikuja akaoa hapa tukamwozesha, lakini hatujui familia yao kina nani wala kina nani. Tunajua tu huyu ni Mbarawa toka Barawa, ni Msomalia toka Somalia, ni Mbajuni atoka Bajunini, umefahamu? Ni Western atoka Western, yani tutajua ile ni Mwarabu atoka wapi? Arabuni. Muhadhrami atoka Hadhramuti, ni Mahara atoka Maharani, ni Momani atoka Omani, namna hiyo yani. Tukawa sisi twagesi tu kwamba huyu atoka mahala fulani, lakini ni kina nani sasa? Muhadhrami, Buhadhrami, lakini Iyalman. Sasa alioa akazaa binti akafa huko Faraji, mekufa binti ataka kuolewa, nani atatakaye kutoa idhini? Nani atakaye kutoa idhini? Kadhi. Kwa nini awe ni kadhi? Sasa suala liwe hapo. Kwa hiyo usitoe tu hukumu, tuambie na ile sababu. Kwa nini awe ni kadhi? Si kwamba hana mawalii, tujalie walii twamuyua unaye, lakini hako hapa, ntabu kumfikia. Bila shaka pengine walii huko, lakini hatumjui. Kwa hiyo kadhi ndo atakaye kutoa. Hakuna kadhi, ni shekhe anayejua masala ya ndoa. Sasa shekhe na kadhi ajua zaidi, maanake kuna mashekhe mahodari katika masala na kuna makadhi hawana, lakini si makadhi wa kwetu, makadhi wa hoko hawajui lolote kuhusu ndoa, basi tu wametauliwa. Hasa mathalan, watani niwaambie kweli, kama mfumo wa Kenya, kadhi hatauliwi na chief kadhi, kadhi hutauliwa na majaji. Ni mwajua hili? Kadhi hatauliwi na chief kadhi, kadhi hutauliwa, chief kadhi huwa huko, lakini si yeye atauao. Watauao ni kina Warsame, wao wenyewe la yaarifu kuuhu an buihi, furudhu lwudhui na nawaqidhu lwudhui haziyui. Yeye ndo aenda kupitisha watu, aenda kupitisha kuhukumu kwa hukumu ya Mungu, watakwenda kujibu mbele ya Mungu. Wasitie watu kimbelembele. Hii ni shariatullah, wawataue watu walobobea katika shariatullah, wapitishe watu ambao kwamba wajua shariatullah. Katika kitengo kinaonewa, wateni watu wanaozungumza kwamba hubaguana, hutauana. La, masala si hayo. Mimi angekuwa shekhe anazungumza kusema twataka kitengo cha kadhi kitaguliwe na wanazuoni, ahlan wa sahlan. Mfumo wa kuchagua makadhi Kenya zero. Mimi nimeingia kwenye interview, na si maana kwamba mimi nimeingia kwenye interview kwamba labda nilikosa na utungu. Sikuulizwa. Mimi nimepambana na Warsame kama jaji, yaniuliza mambo ya ujaji, hakuniuliza mambo ya dini, hakuniuliza mambo ya kuhukumu katika ndoa wala kwenye mirathi. Ndiyo sharia namna hiyo, na nilikuwa siyajui mfumo. Kama kuna viongozi ati wao wadai ni vyama vya Kiislamu, hili walipiganie wiri, hawawezi. Mfumo wa kutauliwa makadhi Kenya, it's wrong, ni wrong kabisa. Majaji haiwahusu. Hii ni dini, hii ni si Kenyan law, hii ni Islamic law. Kama ni Islamic law, walete watu walobobea katika Islamic law, wawafanyie watu interview. Mtu atakuja hutauana wao kwa wao, utauana hata mkatauliwa nyinyi, watatauliwa wasiokuwa watauaji sio. Mwanzo tutafute wanaostahiki kufanya nini? Kuchagua. Sasa ikiwa wasomeshao maskuli ni walimu wale failures, mtatarajia wanafunzi wawe ha? Walimu wenyewe wamefeli, watatoka wanafunzi walobobea katika masomo? Tueteni walimu ambao kwamba ni educated kisawasawa, na sisi wanafunzi wetu watakuwa ni wanafunzi wa kisawasawa. Lakini mwatuletea walimu tuko. Kwa hiyo inapokuwa kadhi na shekhe, huyu ni kadhi kwa mahakama, huyu ni shekhe kwa elimu, huyu astahiki zaidi kushinda ule wa mahakama. Huyu kwake nkupata cheti tu. Na hii ni jamanini, ni lazima kadhi akijijua hako sawasawa masala ya kifani ya hii alotauliwa, amuogope Mwenyezi Mungu.
Amuogope Mwenyezi Mungu kisawasawa. Na hawa wanaochagua wawaogope Mwenyezi Mungu, wasiangalie kizungu. Hakuna hukumu wa kizungu bwana. Waangalie mtu aifahamu Qur'ani, aifahamu sunna ya Bwana Mtume swalla sallam, azifahamu ahkam shari'atullah. Wallahi tumepambana na kijana hayui, mimi ameniambia mimi amesoma jamia wapi? South Africa. Nazungumza naye Kiarabu, ananiambia mimi sielewi lugha ya Kiarabu. Sasa wewe utakwenda kufasiri Qur'ani vipi? We, nini atakwenda kutukua translation ya Kizungu? Translation ya Kizungu, Kizungu chaweza kufasiri Kiarabu kisawasawa? Maneno mengi ya Kiarabu kwa Kizungu huyapati. We neno moja katika Qur'ani uweza ukalitafuta katika tafsiri karibia ngapi ndio hilo ulifikie. Ndio kumtaua mtu ametoka kusoma ya Kizungu. Tumche Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote anayejulikana hana wali, wali wake ni nani? Wa intashajaru, Mtume swalla salam anasema mkishindana, falhakimu waliyu man la waliya lah, wallahu wa rasuluhu a'lam. La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim,